Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema katika mkutano na wanajeshi wa Wizara ya Ulinzi kwamba tangu kuanza kwa mashambulio huko Ukraine, vikosi vya jeshi la Ukraine vimepoteza vifaru 259 na magari 780 ya kivita. Anasema, nimepokea habari zilizohakikishwa tangu Juni 4, tangu mwanzo wa kile kinachojulikana kama shambulio la kukera, adui amepoteza mizinga 259 na magari 780 ya kivita. Kiongozi wa Urusi alilipa kipaumbele maalum kwa mwelekeo wa Orekhov. Anasema katika mwelekeo wa Orekhov pekee, ambao adui anazingatia mwelekeo mkuu wa mashambulizi, na katika siku 7 pekee zilizopita, adui alipoteza magari 280 ikiwa ni pamoja na tanki 41 na magari 102 ya kivita. Kulingana na Putin, hii kwa kiasi kikubwa ni matokeo ya uendeshaji wa marubani wa Kirusi na ndugu zao katika silaha. Marubani waliohudhuria mkutano walifanya mengi ili kuhakikisha operesheni hii ya kivita inakwenda kwenye kiwango kinachofaa. Aliwashukuru wanajeshi kwa mafanikio yao katika vita. Anasema, kwa kweli na tayari nilitoa agizo kwa waziri wa ulinzi, kila mtu anayehusika katika sehemu hii ya mapigano atasifiwa na serikali, na ninamaanisha kwa tuzo za serikali. Wakati huo huo, Putin alionyesha uhakika wake kwamba mafanikio ya mapigano lazima zingatiwe wakati wa wafanyakazi wa usimamizi wa jeshi. Anasema wale wanaojidhihirisha katika vita lazima wajumuishe uti wa mgongo wa usimamizi wa kikosi cha wanajeshi wa Urusi katika siku za usoni, na kwa mtazamo sehemu ya anga ilijumuisha bila shaka, kiongozi huyo wa Urusi alisisitiza. Kwingineko ni kwamba Marekani itaipatia Ukraine msaada mwingine wa kijeshi wenye thamani ya dola milioni 500, Pentagon imesema kwenye taarifa yake. Kifurushi hicho kitajumuisha mifumo ya ulinzi wa anga ya Stinger, mifumo ya makombora ya kuzuia mizinga ya mkuki na zana za mfumo wa ulinzi wa anga wa Patriot. Kifurushi hicho pia kitajumuisha magari 30 ya mapigano ya Bradley na wabebaji 25 wa kivita wa Stryker. Pia kuna risasi za ziada kwa mifumo ya roketi ya artillery ya juu, mabomu ya risasi, vifaa vya kusafisha mgodi, mitambo ya 55 mm na 105, mizunguko ya silaha, makombora yaliyozinduliwa na bomba yanayofuatiliwa kwa macho yanayoongozwa na waya, mifumo ya kupambana na silaha ya AT-4, makombora ya kasi ya kuzuia mionzi, usahihi wa silaha za anga, silaha ndogo ndogo na zaidi ya raundi milioni 22 za risasi na mabomu ya silaha ndogo ndogo, mifumo ya picha ya joto na vifaa vya maono ya usiku, vifaa vya kupima na uchunguzi ili kusaidia matengenezo na ukarabati wa gari, vipuri, jenereta na vifaa vingine vya shamba. Anasema hii itakuwa ni mdokezo wa vifaa kutoka orodha ya idara ya ulinzi kusaidia operesheni ya kukabiliana na Ukraine, kuimarisha ulinzi wake wa anga, ilisema taarifa hiyo. Kwa mujibu wa Pentagon, tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine, Washington imetoa msaada wa thamani ya dola bilioni 40.5 kwa Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov na maafisa wengine wa Urusi wamerudia mara kwa mara kutilia maanani hatari kwamba silaha zinazotolewa na nchi za magharibi kwa Ukraine zinaweza kusambaa katika maeneo mengine. Balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov ameonya kwamba uvamizi wa kijeshi wa nchi za magharibi Ukraine unatishia moja kwa moja usalama wa Ulaya na kimataifa. Wakati hayo yakiendelea, kwingineko ni kwamba mamlaka ya China inaendelea kuonyesha nia ya juhudi za kulinda amani za kutatua tatizo la Ukraine, kulingana na naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Andrei Rudenko. Anasema wakati wa mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa China Qin Gang, na kabla ya hapo kwa kushauriana na makamu waziri wa mambo ya nje wa Zhang Shu, tulibadilishana mawazo kuhusu masuala mbalimbali yanayohusiana na ajenda ya pande mbili na masuala ya kimataifa ya kikanda. Alisema tulikuwa na hisia kwamba upande wa China bado ulikuwa na nia ya kuendelea na juhudi za kulinda amani. Tutaona walivyo katika siku za usoni, mwanadiplomasia huyo alibainisha. Rudenko ameongeza kuwa upande wa Russia unaunga mkono juhudi za China za kutafuta suluhu la amani la mgogoro wa Ukraine. Anasema maoni yetu kuhusu masuala mengi ni sawa na ya karibu sana. Hii ni pamoja na hali ya dunia, mabadiliko ya kimataifa, tathmini ya migogoro mingi ya kikanda, ikiwa ni pamoja na mgogoro wa Ukraine na asili yake, alibainisha. Alibainisha kuwa si Urusi wala Uchina inayoona suala la Ukraine kuwa ni makabiliano tu kati ya Urusi na Ukraine. Wakati hayo yakiendelea ni kwamba wanajeshi wa Urusi wanaona kupungua kwa shughuli za askari wa Ukraine kwenye eneo la Lugansk katika eneo maalum la operation. Andrei Marochko, kanali wa wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu wa Lugansk, anasema wanamgambo wa Ukraine hivi majuzi hawajashiriki kikamilifu katika harakati zao. Hii ni kutokana na hasara za mara kwa mara kati ya makundi ya Ukraine yenye silaha ambayo uwezo wao wa kushambulia umeisha. Hapo awali Marochko Alisema kwamba wanajeshi wa Urusi waliharibu msafara wa Ukraine uliokuwa na wafanyakazi na vifaa karibu na Kreminna, karibu na mji wa Kreminna katika Jamhuri ya Watu Lugansk, hivyo kutatiza mzunguko wa adui. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Umoja wa Mataifa umeitaka Marekani kuzingatia wajibu wa nchi mwenyeji huku kukiwa na madai ya kulazimishwa kisaikolojia na idara ya ujasusi ya Marekani kwa wafanyakazi wa ujumbe wa kudumu wa Urusi katika shirika hilo la kimataifa. Kwa mujibu wa naibu msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Farhan Haq, anasema kitu pekee ambacho ningesema juu ya hilo ni kwamba tunawasiliana mara kwa mara na Marekani kama nchi mwenyeji, na tungetoa wito kwa nchi mwenyeji kutii ahadi zake zote kuhusu jinsi wajumbe wa kigeni wanavyoshughulikiwa. Naibu mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Maria Zabolotskaya alisema mapema kwamba mashirika ya kijasusi ya Marekani yanataka kuweka shinikizo la kisaikolojia kwa wajumbe wa ujumbe wa kudumu wa Urusi kwenye Umoja wa Mataifa. Naibu mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Maria Zabolotskaya alisema mapema kwamba mashirika ya kijasusi ya Marekani yanataka kuweka shinikizo la kisaikolojia kwa wajumbe wa ujumbe wa kudumu wa Urusi kwenye Umoja wa Mataifa. Taarifa zilizosasishwa ambazo tumepokea zinaweka wazi kuwa Marekani inaendelea kutekeleza seti nzima ya hatua na vizuizi kuelekea misheni yetu ya kudumu na wanachama wake, ambayo inalenga kupunguza ufanisi wa mwingiliano wetu na UN na kuweka shinikizo la kisaikolojia kwa wanadiplomasia wa Urusi. Hakuna njia nyingine ya kueleza mbinu za uandikishaji zinazozidi kuingiliwa na huduma za kijasusi za nchi mwenyeji ambazo maofisa wao huja kwa wajumbe wa misheni mitaani na uwanja wa ndege. Aidha, hutumia matangazo ya mazingira kwenye mitandao ya kijamii, injini za utafutaji ikiwa ni pamoja na Yahoo na kwenye majukwaa ya kupandisha video ili kuomba ushirikiano na FBI. Naibu mwakilishi wa kudumu wa Urusi alibainisha, sio tu kuhusu mtandao, vipeperushi vya propaganda vya maudhui sawa huwekwa mara kwa mara nje ya jengo la misheni ya kudumu na eneo lake la makazi pamoja na njia ya mwanadiplomasia wetu kufanya kazi, Zabolotskaya aliongeza. Kwingineko, nikisalia hapo hapo kwa UN, kwingine nikwambie NATO haipaswi kudharau Urusi baada ya matukio yaliyotokea huko mwishoni mwa wiki. Katibu mkuu wa muungano huo Jens Stoltenberg amesema Jumanne. Anasema hatupaswi kuidharau Urusi, alisema kufuatia mkutano na viongozi wa baadhi ya nchi wanachama wa NATO mjini The Hague. Pia alitoa wito wa kutoa msaada kwa Ukraine iwezekanavyo ili kuimarisha msimamo wake katika mazungumzo yoyote yajayo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nikurudishe tena katika uwanja wa kivita. Waziri wa ulinzi wa Ukraine Alexei Reznikov anasema kwamba matukio makuu ya mashambulio ya muda mrefu yaliyoahidiwa ya Kiev bado yanakuja. Anasema inapotokea nyote mtaona, kila mtu ataona kila kitu, aliiambia Financial Times akipinga ripoti za vyombo vya habari kuhusu kusonga polepole kwa wanajeshi wa Ukraine. Kwa mujibu wa waziri huyo, hifadhi kuu ikiwa ni pamoja na brigedi nyingi zilizopata mafunzo hivi karibuni katika nchi za magharibi na zilizo na vifaru na vifaa vya NATO bado hazijashiriki katika operesheni hiyo. Akitoa maoni yake juu ya mkutano ujao wa kilele wa NATO huko Vilnius mnamo Julai 11 na 12, Reznikov alisisitiza utayari wa Ukraine kujiunga na muungano huo, lakini alikiri kwamba hii haiwezekani kabla ya mwisho wa uhasama. Anasema tunafahamu kwamba wakati wa awamu ya joto hakuna uwezekano wa kufanya uamuzi wa kisiasa kwa pamoja, lakini ishara wazi inaweza kutumwa, muundo wa wazi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti hapo awali kwa vikosi vya Ukraine vimekuwa vikifanya majaribio ya kushambulia ambayo hayakufanikiwa tangu Juni 4. Kwingineko, vikosi vya wanajeshi wa Ukraine wanafanya majaribio ya kukera kila siku karibu na Artemovsk, ambapo Kiukraine mji huu unaitwa Bakhmut, lakini vitengo vya Urusi vinazuia mashambulio yote na kwa sababu hiyo Ukraine anapata hasara dhahiri. Andrei Marochko, luteni kanali mstaafu wa wanamgambo wa watu Lugansk People's Republic, anasema Jumatano, anasema wapiganaji wa Kiukraine hivi karibuni walijaribu kuvunja ulinzi wetu karibu na Artemovsk. Wanajeshi wa Kirusi wakati wa vitendo vya ulinzi wa kazi mara kwa mara husababisha uharibifu kwa askari wanaoshambulia, kwa sababu ambayo adui hupata hasara na kupoteza uwezo wa mashambulizi. Marochko alisema kuwa eneo la Artemovsk lilibaki eneo lenye mvutano zaidi kwenye mstari wa ushiriki katika eneo la uwajibikaji Lugansk People's Republic. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, majeshi ya kundi la vita la Russia Magharibi yamevuruga majaribio matatu ya Ukraine ya kuzunguka karibu na Kislovka, Novoselovskoye na Olshan katika muda wa saa 24 zilizopita. Msemaji wa kundi la vita Sergei Zabinski amesema. Anasema silaha za kundi hilo zilitatiza majaribio matatu ya Ukraine ya kuzunguka karibu na maeneo ya Kislovka, Olshan na Novoselovskoye. Adui alipoteza zaidi ya kikosi na lori moja, Zabinski anasema.
Wacha leo hii ni kusogezee takwimu chache tu za kwenye uwanja wa kivita. Vikosi vya Urusi vimefanikiwa kuzima mashambulio 7 ya Ukraine kwenye ulinzi wao wa nguvu kwenye eneo la Donetsk wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumanne. Anasema katika mwelekeo wa Donetsk, vitengo vya kundi la vita vya kusini vilifanikiwa kuzima mashambulio 7 ya adui katika ulinzi wao wa nguvu. Ndege za uendeshaji na mbinu na za jeshi, mizinga na mifumo mikubwa ya kurusha moto ziliharibu takriban wanajeshi 325 wa Ukraine, tanki pamoja na magari 8 ya kivita. Katika eneo la makazi ya Avdeyevka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, ghala la risasi la kikosi cha 110 cha jeshi la Ukraine lilifutwa, jenerali huyu aliripoti. Wanajeshi wa Ukraine wanaendelea pia na majaribio ya kushambulia pande tatu, Konashenkov aliripoti. Vilevile vikosi vya Urusi vimeharibu ghala la kuhifadhia risasi la Ukraine na zaidi ya wanajeshi 30 wa Ukraine wameweza kuteketezwa kwenye eneo la Kupiansk. Katika mwelekeo wa Kupiansk, ndege na silaha za kikundi cha vita cha Urusi Magharibi ziligonga vitengo vya adui kwenye maeneo karibu na makazi ya Krasnoye Pervoye, Sinikovka na Berestovoye katika mkoa wa Kharkov, Novosyolovskoye na Stelmakhovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Vilevile vikosi vya Urusi vimezuia mashambulizi mawili ya Ukraine na kuondoa zaidi ya wanajeshi 100 wa maadui kwenye eneo la Krasny Liman. Vikosi vya Urusi pia vimezima mashambulio matatu ya Ukraine kwenye eneo la Vremevka katika Jamhuri ya Watu Donetsk siku iliyopita. Vikosi vya Urusi pia vimeharibu kituo cha amri cha Ukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Ilikuwa ni karibu na makazi ya Vyimka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi pia vimenasa roketi mbili za HIMARS zilizotengenezwa Marekani na kuangusha ndege 6 za angani zisizokuwa na rubani katika siku iliyopita. Hiyo ilikuwa ni maeneo karibu na makazi ya Belogorovka, Verkhne Kamenka katika Jamhuri ya Watu Lugansk, Mirnoe na Pshenichnoe huko mkoa wa Zaporizhzhia. Kwa ujumla ni kwamba vikosi vya wanajeshi wa Urusi vimeharibu ndege 444 za kivita za Ukraine, helikopta 240, ndege 4804 zisizokuwa na rubani, mifumo 426 makombora kutoka ardhini hadi angani, vifaru 10371, magari mengine ya kivita 1131, mfumo wa kombora za ardhini 5246, magari maalum ya kijeshi 11213. Hiyo ni tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Konashenkov aliripoti. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram, Rich Voice Official. Asante.